Unaoona huu ukifikisha miaka 20 huu, maana ndo muda wake kwa mujibu wa kitaalamu. Huo mti ukifikia CBM moja unaenda mpaka milioni 1 na zaidi. Tunayo mashamba makubwa ambayo mwaka huu yamefanya mnada, maana hii miti inauzwa kwa mnada, lakini mnada umeenda mpaka milioni 1 na zaidi kwa cubic mita moja, ambazo unaweza kukuta ni mti mmoja. Maana mti mmoja unaweza kukuta una cubic mita moja, moja na nusu au mbili. Huo hapo ni zaidi ya cubic mita moja.
Huu hapa.
Kwa hiyo maana yake huo mti kama ni mtiki, maana yake unaongelea zaidi ya milioni 1. Huo mti
Mti mmoja.
Mti mmoja.
mmoja, mti mmoja.
Eh?
Kwa hiyo kama una mheshimiwa, kama una miti 400 kwenye hekta moja, maana yake unaongelea zaidi ya milioni 400 kwenye hekta moja ya mtiki.
Msigwa.
Kwa hiyo ni dhahabu inayotembea juu ya ardhi.
Tunataka hii miti iwanufaishe wananchi wa wilaya hii, lakini pia wa Tanzania, kizazi hiki na kijacho. Umetueleza mpaka kufikia hatua ya kuvuna ni miaka 20, sio chini ya miaka 20. Lakini inawezekana ikavunwa hata kabla ya miaka 20, inategemea na nini mahitaji ya wakati ule. Ni kipato kizuri sana. Na mnasema ikifikia ukubwa wa mti kama ule, manake ni zaidi ya milioni 1 kwa mti. Hapo ni faida kubwa na ni utajiri mkubwa sana utokanao na hii miti. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa wilaya ya Nyasa, tujitokeze kwa wingi ili miti hii tuweze kuipanda kwa wingi sana. Kuna baadhi ya watu wengine wanakatisha tamaa, sema kama miaka 20 mimi nitakuwepo. Sasa ile miti unayoikata huikupanda wewe, lakini tayari umeikuta na wewe unaitumia. Si vibaya ukiipanda wewe, akaikuta akaitumia mjukuu wako. Vinginevyo sisi tunaokuwa sasa tusipowekeza katika hii miti, wajukuu zetu watatupiga viboko hata makaburi yetu. Kwa sababu watasema kumbe babu ulikuwa unazurura tu duniani, wenzio walipanda mitiki, wewe kupanda. Kwa hiyo mimi nadhani ni jukumu letu la msingi kabisa wananchi tuitike wito ambao serikali imewekeza hapa. Miche unapata bure.
Ni tumeshuhudia kwa namna ambavyo misitu hii na milima ya Livingstone ambayo ni vyanzo vya maji kwa kweli, sio tu kwa Nyasa lakini kwa Ruvuma, ambavyo vimeharibika kutokana na shughuli za binadamu. Kwenye hili kwa kweli TFS tunawashukuru, lakini tunaendelea kuungana nao sisi kama serikali ya mkoa kushirikiana nao, na nawaomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano huu ambao wameendelea nao ili turejeshe hali ya uoto mzuri utakaotupa tija zaidi, sio tu sisi lakini pia na vizazi vijavyo. Kuunganisha hivi vilimo vya miti ya kibiashara na uhifadhi na swala la ufugaji wa nyuki. Bado wanayo nafasi kubwa ya kufaidika kupitia ufugaji wa nyuki. Na bahati nzuri TFS wanao utaalamu wa ufugaji wa nyuki, lakini pia wapo wadau wa kutosha ambao tunaendelea kuwa nao kama serikali, kushikana mkono kwa mkono kuhakikisha kwamba yule ambaye ana nia ya kufuga nyuki basi aweze kupata tija, sio tu kutokana na kusubiri mti huu ufikie miaka sijui 15 20, lakini kabla haujafika hapo mizinga yake itakuwa imeshampa tija kubwa kupitia asali itakayoilina na teknolojia za ulimaji huu ufugaji wa nyuki ili kupata asali ni teknolojia rahisi mno, na TFS wako tayari. Tumeshakubaliana kwenye mkoa mzima, halmashauri zote wako tayari kushirikiana nazo ili wananchi wote vijiji ambavyo viko jirani na misitu hii na ambavyo ndio walinzi wa kwanza bado wataendelea kufuga nyuki na kujipatia asali. Nitumie fursa hii kuzielekeza halmashauri za mkoa wa Ruvuma na wilaya zote tano, block farming pamoja na kilimo cha mkataba ambacho tumekubaliana sasa tunaongeza mazao ya ziada ya kimkakati kwenye hili eneo la sekta ndogo ya misitu. Swala la ufugaji nyuki liwe sehemu ya mpango mkakati wa kuwawezesha wananchi wetu wafuge nyuki kwenye maeneo ambayo ni misitu, kwa sababu ndo watalinda na wakati huo wakipata faida.